Kwanza napenda kumshukuru Fei na timu yake kwa kunipa hii nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi. Mi ni one of ukienda kuni Google kule utanikuta Mama Vikoba. Napenda vikoba, vimenifikisha hapa, vimenisomeshea watoto wangu, naishi navyo. Nimeambiwa leo nije kuzungumza kuhusu SACCOS na vikoba vinavyotusaidia katika kuwa one of our investment strategy. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Amina Abdul, niko University of Dar es Salaam na pia ni director wa Bridge Consult. Tunafanya consult, I mean consultant zote katika personal finance, mambo yote ya business. Tunafanya research zote kuanzia baseline, kama unataka tufanyie need assessment ya project yako. Tunafanya midterm review, tunafanya na endline. Tuko Sky City, nitatoa details zangu mwisho wa presentation yangu. Na pia ni mwanachama, ni member wa kikoba viwili vitatu. Kimoja kinaitwa Women Supporting Women, kingine kinaitwa Sisterhood with Purpose, na kingine tuliamua tuliomaliza BCom pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka hiyo, tukawa convince, unajua kina baba kuingia kwenye vikoba it's very difficult, eh? Lakini siku hizi ndo mko mlikuwa mnatushauri tuwakopee. Uongo kweli? Wanatuambia kopa huko, lakini wao wanajifanya kiambiwa vikoba wanasema vikoba vya kina nani? Vya kina mama. Lakini niliweza kwa convince watu tuliosoma nao pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukaanzisha kikoba cha wababa. Na pia ni mwenyekiti wa tunzo za vikoba. Mwaka huu tunafanya tunzo za vikoba kwa mara ya pili tena, na ni mama wa watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza juzi amefikisha miaka 26, wa pili ana miaka 20. Wa kwanza anafanya kazi, wa pili yuko chuo mwaka wa pili. Napendaga kuanza na quote. Quote yangu ya leo, the three simple step kwa wealth creation ni make money. We all make money, eh? In one way or another. Tunafanya kazi, tunafanya biashara, we make money, right? Making money is one thing, lakini kufanya nini? Kukeep na kumultiply it's another thing, right? So we need to keep our money. How do you keep your money? Tume wengi me shiriki kwenye hizi session, eh? You keep your money kwa kufanya nini? Money management, eh? You have your budget, right? You track your expenses, si ndio? So you need to keep your money and multiply. Multiply leo ndo tunaongelea how we multiply our money. Ami ametuambia how we multiply kwenye share. Bosi wangu hapa kutoka BOT ametuambia how we can multiply our money kupitia nini? Bonds. Na mimi nitaongea some other areas ambao sisi kama wana vikoba au wana SACCOS tunaweza kufanya nini ku multiply our money. So nini SACCOS na nini ni vikoba? Nimeanza kwanza na definition ya vikoba, I mean SACCOS. SACCOS kwa kirefu tu ni Saving and Credit Cooperative what? Society, right? Na inafanya nini? Ni institution ambayo inafanya nini? It's a member based ambao wana pool resources, eh? Tuna pool resources, tunaziweka kwenye basket fulani, and then for the purpose of what? At the end of the day kwenye SACCOS tuna kopa. Kuna a friend of mine tulikuwa tunabishana, anasema, "Ah, bwana we, vikoba na SACCOS main purpose mimi nikijiunga pale ni kwa sababu ya kukopa tu, nothing more." Na tuko wengi tuna mentality hiyo kwamba ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukopa. Kuna institution based vikoba, kuna community based vikoba, kuna vya kidini, kuna vya kikulima, kuna aina nyingi za vikoba. Na tunajua kikoba, I mean nini SACCOS, SACCOS kubwa sana hapa Tanzania, ile Ngome ya wanajeshi, Ngome, TANESCO, right? Hazina. Main role nimesema cha kwanza kwamba ni kumobilize saving. We mobilize saving kwa kufanya nini? Deposits. Ukiingia kwenye SACCOS, there's two things. One, unatakiwa utoe, uwe na shares, si ndio? Uwe part of it. So there's shares and there's deposit. Deposit ni zile monthly contribution. So depending on katiba ya hiyo SACCOS, watakwambia kwamba kwa kuwa mwanachama halali unatakiwa uwe na share kadhaa kadhaa. So there's two things ambazo ni deposit na nini na Shares. Shares ni ile ya kuingilia. And then another issue ni loans to member at a reasonable rate. Hapo ndo watu wote tunaenda pale, kwa sababu tukienda kwenye hizi traditional ways, the formal way, the traditional banks, tutaambiwa mambo ya nini, ya collateral, eh? Lete collateral, collateral, most of us women, collateral ni matatizo. Hata na wababa nao collateral ni nini? Ni shida. Sawa, eh? And there will be issues la leta record, credit record yako, eh? Na siku hizi kuna mambo ya credit bureau kule, unapimwa uwezo wako, na wengi wetu tunachukuaga zile digital loans, alafu tunakimbia. Mind you, zitakuhaunt. It's a problem. So ukichukua digital loans zile songesha, lipa, kwa sababu once ukienda kwenye banks kuomba mkopo, wataomba credit report yako kutoka credit bureau, watakuona ukulipa mkopo wa watu, so it will be a problem to you. It's also a vehicle of investment. Tutaona baadaye kwa nini SACCOS ni vehicle of investment. Inaweza kuwa in terms of group au inaweza kuwa kwa mmoja mmoja. Unachukua mkopo unapeleka kwenye investment ingine, au mnaamua as a SACCOS kuinvest kwenye real estate. Tumeona wenzetu Kenya, SACCOS nyingi na chama wanaziita wao, wako kwenye real estate business, kwenye majumba na maploti wananunua wanakatiana. And then we all hapa tumekuja, kwanza jipigeni makofi. Wote hapa tumekuja kwa ajili ya kufikia nini? To reach financial freedom, eh? Uhuru wa kifedha. Wote tuko hapa tunajifunza kufikia uhuru wa kifedha. Nani anataka kuishia maskini? No one, eh? Nani anataka kuwa retirement plan yake ni watoto wake? No one. So through SACCOS and VICOBA unaweza kufikia nini? Uhuru wa kifedha. VICOBA, that is my best area. VICOBA, a self-selected group. Mimi na group ya marafiki zangu, sawa, eh? Tunaamua kwa pamoja kufanya nini? Kucreate kikoba chetu, lakini with the intention ya kufanya nini? Ya kuwa na some savings. Unaona, kila mwezi, weekly, kuna vingine vya weekly hivyo vya kuchoshana, vichwa vinauma, vingine kila siku, hivyo vya kuchoshana ni merry go round zile. So kikoba hichi, you pull resources together as a group, mmejichagua wenyewe, and then for the purpose of fanya nini? Ya ku save. Sawa sawa, eh? And then mimi nasemaga it's very important kwenye VICOBA muwe na katiba. VICOBA vingi havina katiba, eh? Rules and regulation, the do and don't, lazima ziwepo pale ili kikoba chenu kifanya nini? Kiendelee. Lazima you make sure that mna define how much to save, right? The minimum and the maximum. Kuna wakati tunagombanaga, kuna watu wanakuaga wana dominate, eh? Tukionaga wale wenye tunaanza, kuna watu wanasafisha hela humu, eh? Lakini watu wana hela vidole havilingani, so have a minimum and have a maximum ya hizo nani monthly contribution, na mdecide when and where to meet. It's very important. Wengine wanachagua siku hizi most of VICOBA ambavyo mimi naongea navyo na viambiaga mambo ya kukutana kila wiki, kila mwezi. No, mnaweza kukutana mara nne tu quarterly, alafu vikao vyenu vitatu hivyo vya quarterly vikawa virtual, eh? And then kimoja kile cha AGM kikawa kuja kutengeneza strategic plan zenu kikawa physical. And then kuna kila mtu ana, yani katika kila kikoba kuna objective za kufungua hicho kikoba chako kama kikoba. Kuna social objective na financial objective. Mimi social objective it's an X, eh? Kwa sababu natakiwa nifike uhuru wa kifedha. Lakini if kwenye financial objective kuna social objective, I'll be in, kwa sababu hatuishi maisha miserable, eh? Kwenye hii safari yetu ya uhuru wa kifedha we don't live a miserable life. Kuna we only live once, eh? Somehow, somewhere. So kwenye social objective ni kwamba tunasaidiana vile vikundi vyetu vya kijamii, vya Kichaga, vya Kipare, right? Vya nini, tunasaidiana wakati wa happiness and sorrow. And then kuna financial objective. Hii kwenye financial objective ndo very important. We want to build our saving. We want to get loans. We want to make that kikoba kiwe kama nini, a vehicle for investment. So financial objective you can mix pia na social objective. Na most of VICOBA siku hizi kuna social objective, and that's why kuna ile hela tunaita shida na raha au jamii. Hello wana VICOBA wenzangu. Yeah. So wa zamani, once upon a time, siongelei SACCOS, naongelea VICOBA kwanza. VICOBA vilikuwa haviko regulated, eh? Tulikuwa tuko randomly.
Mnaona saa ingine mnaenda kujiregister sijui Wizara ya Mambo ya Ndani huku huku tulikuwa, lakini baada ya Microfinance Act ya 2018, kwenye microfinance hiyo act BOT wakaweka hizi microfinance katika tier nne. Tier ya kwanza ni kwa ajili ya microfinance banks ambazo ziko nne if I'm not mistaken, nne au tatu, mojawapo ni Finca, and then tier 2 ni microfinance hizi companies ziko all over, tunaziona, sio AML whatever, ziko nyingi, they are over 700 as per BOT. And then tier 3 ndio hiyo ya nini, ya SACCOS. Yes, ziko regulated na BOT, lakini BOT wamewapa power TCDC, Tanzania Cooperative Development Commission, kufanya nini? Kucontrol na kutoa license, lakini under BOT. And then vikoba viko kwenye tier 4 ambapo pia tuko under BOT, lakini wamewapa power local government manispaa kwenye ofisi za wale wa nini, social officers, community officers, social officers, yes, ustawi wa jamii ndio wanashughulika na vikoba. Tuko pale registered, na mliona juzi juzi ilitokea kwamba vinaenda digital, tunatakiwa tu register vikoba vyote, and it's very important to register vikoba kwa sababu there is so many opportunities ambayo ukiwa registered utafanya nini, utapata. So hapa nilikuwa narudia tu kwamba hivyo SACCOS ziko under tier 3 na viko chini ya TCDC, na so far so good. Kuna category A and category B, na this it depends on the capital ya hiyo SACCOS yako. Category A ni SACCOS ambazo zote zine capital ambayo ni 10 million, B zine 200 million. And mpaka 2022 sisi researchers, una data you don't have a right to do what, to speak. SACCOS zilizokuwa registered ni 2034, ni nyingi sana, na ukienda kule utaona performance za SACCOS ziko nzuri sana. And as for vikoba, local government, ukienda pale kwenye ofisi ya ustawi wa jamii utakuwa registered. Sasa SACCOS and vikoba as investment strategy, wote tuko hapa kwa sababu ya hiyo, eh? Si ndio? Tuko kwa sababu ya hiyo, okay. Sasa SACCOS na vikoba kama nilivyosema mara ya kwanza vinatusaidia nini? To create and build a saving culture. Hebu imagine ungekuwa hauko kwenye kikoba au hauko kwenye SACCOS. When you get your money, siku hizi tumefundishana, tumeambiana kwamba you need to pay yourself first, eh? So we all know what is pay yourself first, eh? You pay yourself. So you pay yourself uende kuspend. You pay yourself for investment in shares, in bond and the like. So kama kungekuwa hakuna vikoba hivi, we always do what? We spend, eh? And then we do what? We remember to save, eh? Na tutakapokumbuka kufanya nini? Kusave, eh? Baada ya kuspend una save kiasi gani? Just a little amount. So kupitia hizi SACCOS na vikoba vinakupush kufanya nini? To save, kwa sababu unatakiwa uwe na minimum saving for you to be a member every month. Sawa? So ukipata mshahara wako unasema no, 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 no. Ngoja nipeleke nini kwenye kikoba kwanza, and then unafanya vitu vingine. And hata ukiona si umesave labda minimum, then you see wenzako wanafanya nini, wana save maximum. That peer pressure, right? Ile ya kuona kwamba you be left behind na kupush kufanya nini? To save more, right? So it's a vehicle of saving. Nimetoa hapo mfano kwamba maybe your group ya vikoba, you want to save for retirement plan, yani kwamba mnataka ku create hii group yetu tumeifanya basically kikoba chetu hakuna ile mambo ya kuvunja, sio December tunashona sare tunafanya nini, sisi it's just to create a retirement plan. You start doing what? Saving. Una collect hizo funds, mnazinvest somewhere, so it pushes you to do what? To do saving. And again kwenye SACCOS na vikoba, we all want loan, eh? There's good loan and bad loan, right? A good loan, the loan which unaichukua inafanya nini? Ina generate income, inakusaidia kugenerate income so that you'll be able kufanya nini? Kulipa ile principal amount ya mkopo wa watu na interest, eh? There's no free lunch.
Ndo tunavyosema huko. So kupitia hivi vikoba unaweza wewe kama member unaweza kufanya nini na SACCOS ukakopa. Ukikopa hii hela unaweza kuipeleka nini kwenye project zako, sawa eh? Kwenye your business. Unaweza kuipeleka wapi? Kwenye bond. Unaweza kuipeleka wapi? Kwenye shares, kwa sababu kuna income from the shares, kuna income from the bond ambao you can be able kufanya nini? Kulipa ule mkopo wako for a certain period of time and then ukaendelea na maisha mengine, right? Inatu kickstart toward our investment goal kama mtu mwenyewe, right? So pia kwenye hiyo mikopo kuna low interest. Kikoba ukienda kukopa interest yake inafika 15, 16, 19 kama za kule kwa wenzetu. It's how much? 5%, right? Eh? 6%. Sana sana kimeenda hicho hicho kitakuwa 10%, right? I exceed hapo. Unatakiwa nini? Guarantor, right? So ingia mahali ambapo utapata nini? Utaaminika, utapata nani? Watu wa kuguarantee, social collateral. Umepata mkopo. So it's just simple na unaweza kwenda kufanya nini? Kufanya biashara nyingine. Na ndio maana wengi wetu wababa wameshagundua they don't want to join vikoba, they are in SACCOS kwa sababu ziko kwenye makampuni. Unajua SACCOS nyingi zinakuwa created na makampuni mule ndani, so they push them to be kwenye SACCOS. Lakini when it comes to vikoba wanaona yani ile neno, lakini siku hizi tumebadilika, sio vikoba, vinaitwa community microfinance what groups. It sound good, eh? Kikoba na community microfinance group, which one sound good? Eh? La Kiingereza, eh? Kikundi cha kijamii cha kifedha. Wababa, hiyo inapendeza, eh? Alafu sio cha kina mama, kuna mtu kasema hapa. So tuachane na ile vikoba, tuite hata kwenye act ya hiyo tier 4 wanasema ni community microfinance group, vikundi vya kijamii vya nini, vya kifedha, sawa eh? Amna ile hata ile vikoba ni village nini community banking, si ndio? Ile basi tu kwamba tuna mentality kwamba ni kikundi cha nani vya wakina mama ndio wako kwenye nini, kwenye vikoba, lakini it's a very good vehicle for you to get what loans, na loan yako unaipata basing on your shares, kwa sababu na hii kwenye hii loan itakupush kufanya nini, kufanya saving, right? Kwa sababu it's 3 times or 4 times, so the more you have saved, the more unapata nini, mkopo, sawa eh? Then it's a vehicle for investment. Tumeona SACCOS nyingi, ingawa kwenye SACCOS nyingi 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 sana za Tanzania nilikuwa naangalia, nyingi wanafanya investment zao ziko kwenye loans. They issue loans kwa members, eh? Wanatoa loans kwa members. Unlike ukiangalia SACCOS za Kenya, Kenya SACCOS zao wana invest heavily kwenye land, umeelewa? Na kwenye land huko wanaingia contract na hao watu property, eh? Watu wana own property, wanapata as a group, wanapata rate ndogo, umeelewa? Na wanapata terms ambazo ziko very flexible na wana invest heavily kwenye land na majengo. Huku sisi kwenye SACCOS zetu nyingi nyingi, just few of them ambazo zina investment, na hizo few zenye investment wana invest kwenye nini? Kwenye bonds, right? Au kwenye treasury bills, kwa sababu wanazitaka zile hela in a short term period, au wanaendesha wana invest kwenye nini? Kwenye shares, lakini hiyo shares yenyewe mpaka waende kuinvest huko ni lazima umetoa jasho. So SACCOS na nani zinaweza kuact as an engine for investment kwa sababu you can pool funds together as a group, right? Unataka kuinvest kwenye bond. Tumeona minimum amount to invest kwenye bond ni 1 million, right? You don't have that 1 million, right? Lakini in a group umeweka shilingi 50,000 yako, 30 ngapi ngapi, imefika milioni 200. Then you can do what? Invest in bonds and then you can get a portion ya profit ya ile bond basing on share yako uliofanya nini, ulio invest. So inatu encourage kufanya nini? Ku invest as a group, na wewe unaweza kujiita na mimi nina own nini bond, na mimi ni shareholder wa nini wa CRDB, na mimi ni investor wa nini wa UTT as a group. Sawa. Nimetoa mfano hapo, kuna group ambayo wako 20 member wakaamua ku raise 240 million in 2 years, so wakawa wanaweka 12 million. Intention yao ilikuwa to buy property. Wakapartner na a real estate company na wakaweza Kununua hiyo property baada ya miaka 2 na wameweza kujenga nyumba. Na kuna some of watu ambao nimepita kwenye vikoba vyao wako hapa na nawajua wamefanya investment kama hizi, right? Wamefanya investment kama hizi. So some groups zina invest kwenye bonds, some groups UTT, some groups kwenye agriculture. Where to invest as a vikoba na SACCOS? Fixed income tumeongea kuhusu bonds na treasury bills and treasury bonds zimezungumzwa hapa. So kama group, vikoba, SACCOS, you can invest kwenye bonds na treasury bills. Kama SACCOS na vikoba, mnaweza kuinvest kwenye equity, kwenye shares. Ami ameongelea vizuri sana, so mnaweza kufuata details zaidi. Kwenye real estate, real estate it's a game, eh? It needs a lot of money, but it's a game. Wanasema real estate inafanya nini? Ina appreciate, eh? Hai depreciate. So as a group mnaweza kupool funds. Najua some of the groups, some of the SACCOS, some of the vikoba walikimbilia kule Dodoma wakanunua land yao, saizi wameikatakata wanauza. Some groups walinunua huko Kigamboni, Bagamoyo, wameikatakata. So you can do that kind of business. Mutual funds, atakuja Daudi ataongelea UTT, na siku hizi kuna mutual fund ingine, so unaweza mkainvest huko kama kwenye kikundi, kwenye liquid, kwenye bond fund. Small business, hapa watu wengi tunaogopa, eh? Tunasema nani atafanya management ya hiyo small business, lakini as kikundi mnaweza kudecide mkaja na business idea nzuri, mka create timu nzuri hiyo. The problem is tukiwa na hizi small business tunataka watu wafanye for free, umeona, eh? Wale watu ambao wanaotakiwa kurun ile business because they are the member ya hiyo SACCO au member wa vikoba, tunataka wafanye kwa free, but tukiwapa a small token wanaweza kufanya hiyo business na tukaweza kupata return kutoka kwenye hizo business. Venture funds, there's a startup business iko sana, especially kwenye fintech. Kuna vijana ambao wana a lot of ideas, kama sisi pale chuo watu wana ideas nyingi sana, but they lack funds. As a group, eh? Mnaweza kuita hao vijana one day wakafanya presentation, then they do presentation, then you pick one of the business and mkaifanya, mkaichukua, mka put funds huko. It's like a venture capital. Then agribusiness, kilimo very important, na serikali yetu inasema kilimo ndo uti wa mgongo, and Minister of Agriculture imepush agenda ya kilimo. So as a group mnaweza kuinvest pia kwenye agribusiness, kwenye the entire value chain, kuanzia huku kwenye kulima mpaka kwenye mazao, mkaweza kuwa wholesaler au retail, it depends na nyinyi mtakavyoamua. Technology, kama nilivyosema, mambo ya fintech, technology iko pale, so you can invest kwenye technology business. Social entrepreneurship is there, you can invest as a group. Muda wangu uko mchache, ndio maana naenda, nimeshaonyeshwa time huku, naenda haraka haraka, but you get an idea of where to invest as a kikoba au a SACCOS. Sasa there is a benefit of investing with SACCOS. One of them nimeitaja kwamba group can raise a large amount of money and invest in large investment. So those are the investment ideas ziko kule. As a group unaweza kupool funds, lakini ukiwa wewe mwenyewe, wanasema kidole kimoja hakifanyi nini? Hakivunji chawa. So as a group mnaweza mkavunja chawa, you get a good amount of money na mkaweza kuinvest. Sharing risk, right? Ukiinvest mwenyewe, shares za kampuni X zikishuka, hiyo feeling ya hiyo loss unaifeel mwenyewe, right? Lakini as a group kunakuwa na spread ya nini? Ya risk. So it's very important. Gain practical investment experience. Tuko watu 20, kila mtu, kuna malawyers, kuna watu wa finance kama sisi, kuna watu wa HR, and there's a different people, kuna watu wa business ambao wanajua, so you share different experience. Mtu mwingine atakwambia business hii iko hivi, huyu wa finance atafanya numbers, huyu wa sheria ataangalia entering into this business, what it takes. So you share experience na knowledge. And then accountable on the journey and have a discipline. Tumesema kule saving, eh? Una discipline ya kusave, right, toward a certain goal. And then accountable, una Lazima tu ile peer pressure, lazima tu you'll be saving, right? Lazima tu you'll commit yourself, right? Kwenye mikutano, lazima tu you'll commit yourself, labda kuna kwenda kuangalia project fulani, so there is a accountability na nini na discipline. Ina reduce operation and investment cost. There's a cost in everything, right? Hata ukiinvest kwenye bond there's a cost, utamlipa broker, right? Ukienda kwenye shares kuna cost, kwenye real estate, in every investment kuna cost. That cost ukiinvest yani mwenyewe inafanya nini? Inakuwa upon you, but mkiinvest kama group inakuwa nini? Inakuwa imekuwa spread. And apart from that ni kwamba wote mnaenda ni partners kwenye toward the financial goals yenu, eh? Toward your uhuru wa kifedha. So mnashikana mikono kufikia kwenye ule uhuru wa kifedha. There's challenges kwenye hivyo vikoba na SACCOS kwenye investment. Ya kwanza ni lack of knowledge kwenye available investment. Wote hatuna knowledge, eh? At least you on a Saturday mko hapa, wengine wako nyumbani, ukimwambia alipe hela ya kujifunza inakuwa, and is a member of kikoba. When it comes utakuja kumwambia nime learn about shares, nime learn about what bonds, yeye atafanya nini? Atabisha, kwa sababu she doesn't or he doesn't have a knowledge ya bond, knowledge ya shares. Then misunderstanding between members when investment didn't give expected return. Hapo ndipo tunafanya nini? Tunachoshana, tunashikana mashati. Mi naambiaga hii ni kama vile ndoa ya Kikatoliki. Tumeingia kwenye group and nowadays siviweki vikoba kwamba the short term, kwamba ni 12 month and then tunavivunja, tunaanza kucelebrate and then the other cycle ya miezi 12. No. We are turning, me and my young sister hapa Fairness, we are turning vikoba to investment club. It has to be investment club. You have to be in it, not for one year. It has to be for a certain period of time. For you to enjoy any investment, it has to be long term. So that's why tunasema it's investment. Na watu wote wanatakiwa wajicommit, wajue kwamba hii ni it's a project. Inaweza ikatupa good return na inaweza isitupe good return, lakini tutapata, tutavuna hapa, tutaweza kukosa hapa. Account issues, record keeping. Sisi as a member of SACCOS, member of VICOBA, we need to ask for our financial report. It's very important. You ask for, it's your money. Mimi nasemaga ninapoweka hela yangu ndo roho yangu iko hapo. Right? So it's your money, get the financial report, read them. If you don't understand, seek for someone else akueleweshe kwamba yes, nimeweka hela hizi zimekuwa invested kwenye bonds, zimekuwa invested kwenye UTT, zimekuwa invested kwenye real estate, kwenye business. How much tume earn? Na mimi basing on whatever nilichokiweka humu, how much am I supposed to get as a dividend? It's very important. And ask for report every month. Right? Angalia and usiangalie kwako peke yako your data, angalia kwenye data zingine. I'm not here to advertise any one business, lakini siku hizi kuna digital platforms ambazo zina ensure transparency. So just in case you want to have that transparency na kubuild that trust, use those digital platforms ambazo zipo kwa ajili ya vikundi. Early exit of the some of the member, this is a problem, eh? Na inakuja problem ukiingia kwenye SACCOS au kikoba, ask what are the exit policy. Umeelewa, eh? Na the problem inakuja, there's two issues. There's shares and there's, tumesema nini? Your deposit. Right? Sasa uki exit unapewa share zako at what percentage, unapewa contribution zako zile at what percentage, na early exit ikoje, na late na uki exit baadaye huko ikoje, and how about investment ambazo kikundi imezifanya wakati uki exit itakuwaje? So it's very important kujua exit ya hicho kikundi ikoje. Some member wants to borrow investment funds. Kuna vikundi vingine they create a portfolio, especially kwenye vikoba, ya kwamba this is money for investment. We have money for shares, hizi contribution ambazo tutakuwa tunakopeshana as a loans, but we have a basket for investment. So watu wengine wakiwa kwenye foleni ile loans, hela hazipo, wanataka watolewe mikopo kwenye investment fund. This is no, it's a no.
Attendance and participation, nimesema it's a commitment, whether be it kwenye SACCOS, whether it be it kwenye VICOBA, attendance na participation is very important. It's your money, so wherever your money is, ndo moyo wako unatakiwa uwe hapo hapo. So participate, attend, angalia procedure zao, angalia kama katiba inafuatishwa or not, angalia investment zinazotakiwa kuwekezwa na investment hizo zina faida gani kwako kama mwanachama. Tips for successful VICOBA: make sure the group is legally registered. Tumesema kwamba whether be it SACCOS au VICOBA, viko kwa mujibu wa sheria na vote viko regulated na Central Bank, right? Na Central Bank wametoa mwongozo. So make sure hicho kikoba kiko registered. Make sure that SACCOS iko registered na iko TCDC kule. Na ukienda you get the report of all the SACCOS TCDC. Utaona na performance zao. So you will be able to make a viable decision where to join. And then how do you enroll new members, member exit and manage dynamics? It's very important. You have to specify. Mna enroll vipi new members? Ataingia kwa sababu atawakuta nyinyi you have investment. He's going to dilute some of your investment. So how are you going to enroll new members? Au nyinyi mnaopo ndo hao hao. How are you going to deal with the person ambaye anataka ku exit? Kwa sababu kuna watu wengine wanataka ku exit, eh? It's an investment club ya 10, 5 years, anasema no, I have some problem, I won't be able kufanya nini, ku contribute monthly. Sasa nataka ni withdraw hela zangu, au nimeona better, kila mtu anafanya analysis zake kujoin kwenye hivi vikundi. Nimeona investing mimi mwenyewe it's wise more than investing in a group. I need my money to invest. So you need to have a good policy ya exit na kuenroll new member. Lazima muwe na viongozi. It's very important. Jana I had a meeting, niko tuna Bridge Community Investment Community Club. Okay. So we had a meeting jana ya group ingine, wengine wako wanaendelea, wengine it's a community, viko vikundi A B C D, kwa sababu hatutaki vikoba siku hizi, tunataka investment club. We want to invest for 10 15 years huko, ili hata hizo investment zitusaidie. Nikawaambia kwamba it's very important kuwa na viongozi. Watu wanasema no, kwa nini tuwe na viongozi? Kwa sababu if we have investment committee it's very enough. Viongozi ni wa muhimu sana, eh? Ndio wanatufanya nini? Wanatulead, eh? Si ndio wabeba maono, eh? So we must have kiongozi, mwenyekiti, katibu na treasurer ambaye anatokea treasurer. Nasemaga watu wengine wanasema we don't need mtu ambaye anayejua hesabu, sijui nini, anyone can be a treasurer. Kwangu mimi kwenye hivi vikundi you need someone ambaye anajua hesabu. Ingawa sisi kwenye SACCOS yetu huko tulikuwa na watu wa ndugu zangu mimi T, si unajua, eh? Lakini still tukawa tumefanya nini, mahesabu yetu hayakuwa mazuri, lakini it's better kuwa na mtu ambaye ana knowledge ya hesabu, anajua kwamba hapa hizi shares ziko hivi, na anajua kufanya hata calculation za dividend itakapotokea kuna gawio. Then all members should align with club financial goal. SACCOS ile goal yake, VICOBA goal yake, it need to align na wewe. Nimesema kule mwanzoni kuna social objective na financial objective. Wewe unaweza kuingia kwenye group ya SACCOS au group ya VICOBA ambao wao is intentional ni bata. Umeelewa? Yaani wao ni kula bata, ikifika hivyo wanakusanya hela, hela zote zinafanya nini? Zinapigwa kibiliti. Wewe intention yako ni financial objective, right? So uone hapa nani personal goals zako na group goals zinafanya nini? Zinakuwa as align. So make sure before joining your personal goal na financial, I mean na group goals zinafanya nini? Zina align. Make sure wamedefine kiasi gani cha kucontribute na wamedefine what does it mean with the contribution ile monthly na what does it mean na shares. Sawa, eh? Make sure wana hiyo. Diversification is a key kwenye hizi group, eh? Yes, tunaingia kwenye vikundi, nakubaliana kabisa kwamba it's because we want to get loans tuka invest sisi wenyewe, lakini as nilivyosema mwanzoni, kuinvest as a group ina benefits nyingi, na make sure unavyo attend kule unaambia kabisa members we don't keep all our eggs in one basket, we need to do diversification. So you need to have a portfolio ambayo iko ime contain different investments ambazo zitaweza kufanya nini, kuspread risk na ku Angalia returns kwenye kila investment portfolio. So these are the tips for you as a person, eh? Unataka kujoin kikoba, unataka kujoin SACCOS. Determine the goal of the group. It's very important. Figure out your personal goal. Nimesema angalia kama ina align na goal zako. What is your reason for joining hiyo group, hiyo SACCOS? What do you want to achieve? Ukijiuliza hayo maswali, then you will decide kwamba should I go for SACCOS or VICOBA or should I invest alone? Find similar minded individuals, right? It's very important. Nimekuambia mwingine, mimi hapa nataka hela yangu izalishe Mchaga mimi. Huyu mwingine anataka kufanya nini? Akusanye hela yake ili mwisho wa mwaka aende wapi? Dubai, aende Turkey, aende wapi? Umeelewa? It's a vehicle for you to explore the world. Sasa mimi nataka niweze kunani kule nikiretire sipige pige simu watoto. So angalia watu ambao mna similar minds. Increase and retain your saving. Make sure group invest the money you have saved. Kwa sababu kuna groups ambazo tunakusanya hela. Mimi nasemaga sipendagi kabisa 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 kwamba hela zinabaki ziko kwenye benki. Hazikopeshwi, haziinvestiwi, hazifanya, yani si tunafanya contribution monthly. Inafika hakuna mtu anayekopa, hakuna investment, hakuna, yani nothing inafanyika. Hela yako inakaa pale benki. Hela ikikaa benki, samahani bankers, it's a cost. It is a cost. So let your money work for you. So mkiwa kwenye hicho kikundi, ukiona kuna idle cash, mwambie no, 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 we should invest. We create UTT, liquid fund. Eh? If you want your money, you can get it easily. So put there, at least it will generate something while you are waiting to decide what kind of investment ingine mnataka kuifanya. These are the red tag. SACCOS is not registered, it's a red tag. Usiende. Hata kikundi chako kikiwa hakija registered, tumeambiwa tuwe registered. Na there is a benefit. Sasa hivi kuna mikopo ya mama inatoka huko. Vikundi ambavyo havijawa registered mtachungulia tu huko. So go kwenye manispaa, register vikundi vyenu. Does not have a bank account. Account iko under Amina, sijui Fei, sijui nani. Run. Kwa sababu hawa watu wanaweza kwenda kutoa hela yako at any time t. Don't trust anyone kwenye hela yako. Run. Does not have a working katiba. Katiba si ndo muhimili. Katiba ndo inaamua. Na investment policy nayo it's very important, eh? Where to invest kwenye investment club. Investment policy yenu iwepo pale kwamba mna risk appetite yenu ikoje, mna define, mna invest kwenye portfolio, I mean investment gani za aina gani, mna iwe pale. The system of electing leaders is not clear. Wanachaguana tu, wanachaguana, wanachaguana, run. Right? To vote, majority vote zinafanya nini? Zina take its course. Does not have any board for SACCOS and supervisory committee. Kwenye SACCOS it's a must na iko defined kisheria. Mtu wa BOT hapa ataniambia they must have a board of directors, right? Ambao wana oversee, kwa sababu nyinyi you are a shareholder, right? The board of directors ndio wanafanya nini? Wanaangalia kwamba wana oversee your interest kama zinafanyika sawa sawa. And supervisory committee ni members wenyewe umo mo among members mna create supervisory committee. Hawa ni kama vile internal auditors, eh? Wanaangalia the financials, wanaangalia nini, na wakati wa AGM wao ndo wanafanya nini? Wana wa represent. So it's very important to have this, na unaangalia hivi vitu kama viko, you join that group. Thank you so much. Again, karibuni sana Bridge Consult, tuko Sky City. Tunaambiwa tunatakiwa tuwe na 7 stream of income, eh? That is my second. Chuo Kikuu 1, this is my second. You're warmly welcome. Thank you so much.